Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Nyago ni mtu ambaye kwanza watu wengi wanatakaga wakuwa wanamuongelea. Yaani kila mtu anatakaga tu aongee kuhusu Nyago yani. Kwa ni lazima aongee hivyo, sijui anajiproud, sijui bodaboda sio ya kwake, ameazima nini. Lakini ukweli ndio huo. Amepambana kuhusu muziki wake na anaanza kuvuna matunda ya muziki wake.
Aha.
Na of course ile bodaboda ni ya kwake na ni ya familia yake.
Na wewe labda unapokuwa naye hususan, labda ni kitu gani ambacho unakuwa unamwambia kuhusiana labda na mafanikio yake?
Huwa ninamwombea Mungu sana. Yeah.
Niliwahi kuzungumza na watu wengine wa karibu na Nyago hivi karibuni hapa, wameniambia kwamba kidogo kwa upande wao ni kama wanakuwa wanamshauri kuhusiana na vitu ambavyo anaweza akavinunua kwenye kuendeleza mafanikio yake, mfano pikipiki, labda vitu vingine. Wewe kwa upande wako, labda ukiwaga na Nyago sehemu, labda ni kitu gani ambacho mnakuwa mnaongea kama ushauri kwenye kufanikisha vitu ambavyo labda vinaweza vikaja kusaidia familia vinaenda mbele?
Mimi nikiangalia mazingira ya kambini hakuna hata watu tukisema eti labda nunue sijui nyumba, haviwezekani, haviendani kuona mazingira yetu ya kambini. Ila tu waga ninamwambia tu azidi kupambania mziki wake na awe anafanya vitu vikubwa, kwa sababu ni mtu ambaye ana familia. Labda akija akitoweka nini na nini mambo kama hayo, yani aache historia kwa watoto wake na aache kumbukumbu kubwa kwa familia yake.
Aha. Aha.
Yeah. Ndio maana nataka kumwambia afanye vitu vikubwa ili iwe historia, kwa sababu mtu akifanya kitu kadogo katachukuliwa kadogo, lakini kikiwa kikubwa ni lazima kila mtu akiona
Kinakuwa ni shosho.
Yeah.
Ebana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hapa. Nipo na Hadija mke wa Nyago, najaribu kuzungumza naye tu mawili matatu kama stories ambazo zinakuwa zinamhusu yeye kama yeye, lakini pia zinahusu watu kama ambao wanaweza wakawa wanamzunguka. Wewe kama labda unaona mziki wa Nyago unafikia wapi mpaka sasa kwa hatua ambazo labda anaweza akawa anazipiga? Anasonga au anarudi nyuma au yupo pale pale?
Aweza karudi nyuma.
Kwa nini labda mfano?
Aweza karudi nyuma kwa sababu yeye ni mtu ambaye kwanza anajituma. Na Nyago Mene sio eti kama ameanza kuimba sijui siku hizi wala maana tukiangalia kuna wasanii wengine wanaimba kwa sababu fulani ameimba, kuja mimi kwanza niimbe, lakini tukiangalia kuna vipaji. Yeah. Nyago Mene kweli tuseme kwenye game lake la muziki ni kipaji chake, maana hajakianza leo au hajakianza sijui nini. Yaani bado yupo mtoto, alikuwa mtu ambaye alitaka sana kuimba. Yeah. Na siku hizi na Mungu amemsaidia, ni msanii mkubwa nini na malengo. Kwa kurudi nyuma kwake ni vigumu kwa sababu ni kitu ambacho kwanza alikitaka tangu yupo mtoto. Sasa na leo hii yaani Mungu amemsaidia na ni msanii mkubwa kabisa, ni maarufu.
Aha.
Kwa kurudi nyuma hiyo naomba sana.
Aha. Labda ukikutana na kauli ya mtu anazungumza kwamba Hadija ni mwanamke ambaye pengine anaweza akawa alimpendeaga Nyago umaarufu au labda muziki wake. Hii labda unaweza ukaitafsiri kivipi au unaweza ukamwambia kitu gani mtu kama na?
Acha waongee kwa sababu ndo wanaongeaga, lakini mimi sijampendea umaarufu wala mimi sijampendea muziki wake. Yeah. Nimempenda, moyo wangu umetokea kumpenda.
Kama namna ambavyo mtu anampendaga mwingine tu.
Kupenda yeah, alipenda tukapendana, maana ndo hivyo, sio eti niseme umaarufu na nini, maana mimi nilishinda hajakuwa maarufu kama hivi ambavyo tunamuona kwa sikia leo.
Aha.
Acha tu waongee tu mambo yao, sijui nipenda umaarufu hivyo hivyo tu wajaze.
Lakini
Maana mimi nataka kuongeleka.
Umekuwa mtu ambaye kidogo unakuwa unamsupport kwa namna fulani hivi kwenye kufanya challenge. Yeye ndo anakuwa anakuhimiza au labda wewe ndo unakuwa unaona angalau inabidi tupite na hichi hapa?
Yeye ndo anakuwa ananiambia kwa sababu yes ndo yeye ndo ananiambia tufanye, kwa sababu kwa wake zake wote, sisi wote ambao tuko pale, yaani kila ambaye atamwambia sijui afanye hivi tunafanya, kwa sababu hakuna ambaye hajazoea. Kwa hiyo ni mambo yetu.
Aha.
Yeah.
Hujawahi labda kufikiria kuja kuwa msanii au mwimbaji kama wengine akina Dogo Zuu, Shani?
Mimi kuimba siwezi.
Kuimba uwezi, unakuwa huna sauti au labda unaona tu kwa namna ambavyo unajichukulia ni kwamba huwezi ukaweza?
Hamna kuimba. Tena siwezi kuimba maana mimi sina sauti hata kuimba wala yaani sio mambo yangu. Sio biashara yangu.
Kuna madada ambao wanaimbaga na zile sauti kama kubwa kubwa hivi za wanaume. Wewe kwa upande
Sasa mimi hapa mimi ndo nachukia kwa sababu mimi kuna watu wengine mimi hata nikisikia nyimbo zao kama hazikuingia vizuri kwenye akili yangu, naona tu kama huyu mtu anafanyaje, mbona kama tu ananisumbua. Yaani mimi naona kama mimi siwezi nikafanya hiyo kazi kwa sababu najua mimi siwezi.
Una sauti au na mashairi na yenyewe una?
Siwezi tu.
Pengine anaweza kukusaidia hata mashairi.
Michongo yangu.
Unaga mambo tu ya mziki mziki, wewe na mziki wapi na wapi?
Labda yaani kwenye mambo naweza nikaweza kuwa video queen.
Video queen.
Eh.
Hivi kati ya video vixen, uimbaji au labda uigizaji, kipi ambacho unahisi kwamba unaweza ukawa kama na asilimia 90 hivi?
Uigizaji naweza.
Umeshawahi kuigiza sehemu?
Eh, na ndio kitu ambacho nilikuwa nikikifanya nikiwa niko mtoto.
Aha.
Eh. Lakini mimi kuimba eti niwe msanii wa kuimba kama Zusha hapana.
Bado sana. Unakuwa unaogopa kitu gani sana kwenye muziki?
Sijawahi tu, yaani mimi sijawahi, ndio maana nasema mimi siwezi.
Na uwezi ukatamani kujaribu?
Labda mimi niimbe, nilikuwa na mtoto wangu hapa tuimbe imbe, tukiweka kwenye sabufu tunaweza kuimba.
Kwenda studio.
Kwenda labda nende ni nani tu nimsindikize mtu. Lakini sio ati mimi naenda kuimba, nikaimbe mimi.
Lakini kwa namna ambapo unaonaga watu wanaingia studio, mfano ukiendaga na Nyago Man studio, unakuwa unahisi kwamba kunakuwa kitu gani ambacho labda kinakuwa kigumu sana kwa watu ambao wanaendaga studio kule?
Ah, jamani, haya mambo ya hivyo jamani, sio ya kwangu.
Sio ya kwako, huwezi tu kafanya. Sawa bana. Mpaka sasa naamini kuna ngoma ambazo unaweza ukawa unazifuatiliaga au unaweza ukawa umezisikia au kukutana nazo kwa mwaka ambao umeisha 2024. Ni wimbo wa msanii gani kabisa ambao unaweza ukawa umekukosha kwa mwaka huu? Tukiachia mbali Nyago Man, wasanii tu kama wawili hivi au watatu.
Nani? Diki Mbembe tu.
Diki Mbembe?
Eh.
Kwa sababu labda Nyago anaweza akawa ameshirikishwa au?
Jamani. Sijui.
Mbembe unaweza ukawa labda umeupendea nini mfano?
Nimeupenda tu kwa, yaani nimeupenda kwa walivyouimba tu.
Mbembe yenyewe, ngoma zingine mbili labda ambazo ni za wasanii tofauti na Nyago.
Yeah. Na sijui kama nitahitaji kama ndo Dar es Salaam.
Dar es Salaam ya Founder.
Eh. Ile yaani jamani mimi naipendaga sana.
Aha. Aha. Naamini kwa hapa kwetu kunakuwa na vile vitu ambavyo watu wanaita tuzo. Tuzo zinakuwa zinatolewa kwa baadhi ya wasanii ambao wanaweza wakawa wamefanya vizuri kwa hapa kwetu. Ukipewa nafasi labda ya kumteua msanii mmoja ambaye labda unahisi kwamba anaweza akawa amefanya vizuri kwa asilimia kama 100 hivi, tofauti na Nyago, unahisi kwamba unaweza kumpa nafasi ya pili msanii gani?
Siwaga sifuatilia wasanii wengine wengine sana sana, ndio niseme eti sijui, yaani mimi nikipenda tu wimbo wa mtu msanii mwingine tofauti na Nyago Man. Na yaani mimi nikipenda sio eti ndio kila wimbo, kila msanii kila wimbo wake ndio mimi nawasikiliza. Yaani nikiupenda tu ndio waga na urusha au nakuwa nausikia.
Ko
Siwezi nikasema eti ningempa fulani kwa sababu kama mimi nikifuatilia nikisikia wimbo wake mmoja sio ndo naweza nikampa hiyo tuzo kwa sababu sijasikia nyimbo zake zote. Yaani ndio hivyo tu.
Mpaka sasa labda unaweza ukamteua mtu gani? Diki au Founder au Nyago, tofauti na Nyago? Hayupo.
Founder anajua kuimba.
Anajua kuimba. Waambie kwanza watazamaji wetu basi kitu chochote ambao wanaweza wakawa wanatutazama kuhusiana labda na mambo ambayo wanakuwa wanazungumza sana kwenye kuponda kapo. Nafikiri utakuwa unakutana na hizo comment. Watu wanazungumzaga mengi sana.
Watu wanazungumza mengi lakini sina cha kuambia tu kwa sababu mimi unajua kuzungumziwa ndo kitu ambacho kabisa kimetrendi sasa hivi dunia sasa. Yaani wacha tuwazungumze, maana bila kuzungumziwa hiyo kitu haikai. Maana sisi nao tunakuwa tunataka sana hiyo mambo.
Mnapenda kuzungumzia.
Na mtu waga hapendwi na wote. Binadamu hapendwi na wote. Kuna watu watakupenda, wengine watakuchukia. Ila mimi napendaga yule mtu ambaye ananichukia. Maana mimi kuna watu ambao wananichukia lakini hawajawahi kuishi na mimi, hawajui tabia zangu, lakini wananichukia tu. Hao watu mimi nawapenda sana kwa sababu wananichukia mimi leo, lakini labda kesho nikawa msaada kwao, japokuwa mimi ni maskini sina chochote, lakini ninaweza kuwa msaada kwao. Yeah. Lakini wananichukia mimi leo. Ila watu mimi nawapenda sana kwa sababu wanaridhisha mioyo yao.
Wanafanya kwa kuridhisha mioyo yao.
Wewe nimchukia Hadija ili nini? Aridhishe moyo wake. Lakini mimi huyo mtu ambaye anafanya hivyo mimi kwangu mimi nampenda.
Yes, bana, hapa ni Ga Power TV Online of course. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza Hadija mke wa Nyago huyo. Hivi ni mke wa Nyago namba ngapi labda?
Kwa kumalizia zaidi. Maana watu wanajua kwamba kuna namba 1, namba 2, sijui namba 3. Sijui nimalize vipi.
Wanasema yule ambaye yupo ndani ndio mkubwa. Shani si ndio yupo.
Kwa hiyo nikuweke nafasi gani ili labda nisikurupuke kwenye kuzungumza?
Sasa tu namba 3 maana Shani ndio yuko mkubwa.
namba 3. Yes, nilikuwa na Hadija namba 3 mke wa Nyago. Nafikiri umesikia kitu ambacho amekizungumza yeye kama yeye kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwa hapa kwetu, lakini pia kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwa upande wake. Upi mtazamo wako? Unaweza ukaweka comment ya kwako kupitia comment section ya kwetu. Mimi naitwa Chance Kivuruge. Bye bye.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.